Lakini kumekuwa na malalamiko mengi kadha wa kadha kwenye kikosi cha usalama barabarani, baadhi ya askari barabarani kule kuchukua rushwa, na wale madereva hasa wa mabasi wanapokataa kutoa rushwa wanaandamwa kweli kweli, kukamatwa, kubambikizwa makosa mpaka waufyate. Wasipoufyata wataendelea kupata shida. Lakini pia kwenye kikosi cha usalama barabarani kumekuwa na uonevu usio wa kawaida katika kushughulikia makosa ya vijana wa bodaboda. Na nimesoma ibara ya 4 hapa. Ibara ya 4 inazungumzia kwamba kuna tatizo la ajira. Na tatizo la ajira hili Mheshimiwa Rais alivyowaahidi wa Tanzania na kusimamia ilani hii utekelezaji wake, tatizo la ajira hasa kwa vijana. Vijana walio wengi wanajiajiri kwenye bodaboda, wengine wanakopa benki kwenye microfinance hizi wanakopa, SACCOS wanakopa, wengine wanaingia mkataba na wenye bodaboda wanafanya marejesho. Sasa vijana wa bodaboda hawa kwanza tunawataka wafuate sheria za usalama barabarani kama ambavyo magari yanafuata sheria za usalama barabarani, na kwamba bodaboda yeyote haruhusiwi kuvunja sheria ya usalama barabarani. Kwa hivyo nimekuwa nikielekeza kwamba bodaboda hawa kama wanavyokamatwa wenye magari, na wao watakamatwa kwa kuvunja sheria za usalama barabarani. Lakini baadhi ya askari wetu wa usalama barabarani, ukamataji wa bodaboda umekuwa ni wa kuwanyanyasa, kuwaonea. Wako wengine unaambiwa wanaenda nyumba kwa nyumba, wanasema hapa ndani kuna bodaboda, tunataka utuonyeshe bima na uonyeshe helmet. Sasa huu sio usalama majumbani, usalama barabarani. Wengine unaambiwa wanafuatwa, ana bodaboda yake yuko kwenye mnada au gulio, anachoma choma nyama pale, ghafla pikipiki yake inachukuliwa pale. Sasa unasema huu sasa ni usalama gulioni, mnadani au usalama barabarani? Wengine wanaviziwa maeneo ambayo si rafiki sana, wanakurupushwa, wanaanguka huko. Unakuta askari wa usalama barabarani anaanguka huko, purukushani. Purukushani, utafikiri wanapambana na Osama bin Laden. Lakini nikaelekeza kwamba hata huu mtindo huu bodaboda wamepaki mahara wanaita kijiwe, ghafla anajitokeza mtu ambaye amevaa kiraia na kuanza kuchukua bodaboda za watu pale, majizi majambazi, naye ametumia hii advantage. Anafika mahara askari wengine hawafahamiki pale kwa bodaboda wote, nao wanachukua pikipiki, wanasema sisi askari, wanakusanya bodaboda, kumbe ni majizi majambazi, anachukua bodaboda. Na ndio maana tunawavalisha nguo nyeupe askari wa usalama barabarani. Nimekataza aina hiyo ya ukamataji, watafute mbinu zingine mbadala. Lakini pia nikaelekeza kwamba bodaboda Zimekuwa zikikamatwa na kupelekwa kwenye vituo vya polisi. Vituo vya polisi vimegeuka kuwa kama mapambo ya pikipiki. Nikaelekeza makundi matatu ya pikipiki bodaboda ndo ziwe kituoni, na kama bodaboda hiyo haiko kwenye kundi hilo isikamatwe na kuwekwa kituoni. Bodaboda ambayo imehusika kwenye tukio itakamatwa, itakuwa kituoni na ni kielelezo. Bodaboda ambayo itahusika kwenye ajali itakuwepo pale kituoni. Bodaboda ambayo imeokotwa mwenyewe hajulikani itakaa pale kituoni. Makundi matatu hayo. Lakini bodaboda ameenda mwendo kasi, tuna masuala ya faini, tena tunasema ndani ya siku 7, tuna masuala ya kuonya. Lakini unakuta bodaboda inachukuliwa, inawekwa kituoni, inakaa we bodaboda huyo anashindwa kurejesha. Saa ngapi atapambana na umaskini? Saa ngapi ajira kwa vijana zitapatikana? Hajavaa kofia, helmet. Unakamata bodaboda inakalishwa kituoni, miezi inaenda rudi, anazungushwa tu mazingira ya kuomba rushwa. Lakini bado nikifanya ziara bado nakutana na malalamiko kama hayo. Breki hazikamati, kosa la pili. Tairi vipara, kosa la tatu. Bodi limechakaa, kosa la nne. Taa haziwaki, kosa la tano. Piga honi haipigi, kosa la sita. Indicator washa haipeleki, kosa la saba. Kioo kimechanika, kosa la nane. Zima gari washa tena, halina selfu haliwaki, kosa la tisa. Tunaona na chini huku oili inamwagika, kosa la 10, 11, 12, 13, 14, 15. Wanapiga hesabu mara 30,000 malaki. Dereva unasemaje haya makosa? Haya, tutakuandikia kosa moja. Haya 14 yaliyobaki, haya pasu kwa pasu, 7 bana mara 30,000. Fanya maarifa hayo 7 na kusamehe. Nimeshaelekeza kwamba yote hayo umeyabaini yanaonyesha ubovu wa gari, na ubovu wa gari kosa moja 30,000 gaga tayari tunakusanya maduhuli ya serikali. Lakini nafanya ziara, lakini taarifa nazipata bado wapo baadhi ya askari wa usalama barabarani wanaendelea. Sasa nikajiuliza, kikosi hiki kina kamanda anayekisimamia, kuna maratio, kwa nini? Kwa nini mambo haya yanaendelea? Nikaunda baraza upya la usalama barabarani, wamejiunda kwenye mkoa. Sasa nimefanya mambo mawili. Moja, nimemwelekeza katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, mwelekeza jana aunde tume ambayo itapewa miezi 3 kuchunguza vitendo vya rushwa na mianya ya rushwa polisi, na emphasis kubwa kwenye kikosi cha usalama barabarani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.